Dakta mtazamaji, hujambo popote pale ulipo. Karibu na shukrani za dhati kwa kutenga muda wako na kuungana nasi kwenye taarifa zetu za Kirk Adhuhuri. Mimi ni Faith Kaulu, tuambatane hadi tamati, nikikuomba tu tujadiliane pale kwenye mitandao ikiwa ni KirkTV Kenya kwenye Facebook na YouTube. Hebu tueleze unatazama ukiwa wapi. Sasa moja kwa moja tuanze na taarifa tuliyopewa kipaumbele. Rais William Ruto amevunja kimya chake kuhusiana na mjadala unaoendelea humu nchini kuhusiana na kuondolewa kwa muhula wa miaka 5 wa kuhudumu kama rais ama 10, hii ni iwapo watachaguliwa tena. Rais Ruto amesema kuwa wazo hilo ni la kibinafsi na kuwa huu sio wakati wa kuzungumzia masuala ya kubadilisha sheria zilizopo humu nchini. Aidha, Ruto amesisitiza kuwa malengo yake kwa sasa hivi ni kutoa huduma kwa Wakenya wala si kubadilisha katiba. Rais alizungumza mapema asubuhi ya leo alipofanya mkutano na wajumbe wa muungano wa Kenya Kwanza katika ikulu ya Nairobi. Haya yanajiri takriban wiki 2 tu baada ya mbunge wa Fafi Salah Yakub kutoa matamshi hayo ya kubadili katiba na kuondoa muhula wa kuhudumu kama rais. Sasa muungano wa Kenya Kwanza umekubaliana kuhusu majina matano ya wawakilishi katika bunge la Afrika Mashariki EALA yatakayowasilishwa bungeni hiyo kesho. Watano hao ni pamoja na aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar, mwakilishi wa kike wa zamani wa kaunti ya Nandi Zipporah Kering, mbunge mteule wa zamani David Sankok na aliyekuwa katibu mkuu wa URP Francis Muteti, pamoja naye seneta mteule wa zamani Falhada Deko Iman. Watano hao walichaguliwa asubuhi ya leo kupitia kura ya siri na sasa watajua hatima yao hiyo kesho. Upande wa Azimio la Umoja One Kenya nao ukitarajiwa kuwasilisha majina ya uteuzi wao. Kwingineko, mtazamaji, shughuli ya uokozi kwenye jumba lililoporomoka hiyo jana mtaani Kasarani bado zinaendelea kwenye eneo la mkasa, hofu ikisalia kwamba huenda wapo watu kadha walionaswa kwenye vifusi vya jumba hilo. Kitengo cha jeshi cha kupambana na mikasa kinaongoza shughuli hiyo ya uokozi kwa ushirikiano na kitengo cha kupambana na mikasa ya kitaifa miongoni mwa wahisani wengine, japo wametatizwa kufuatia mvua inayokunya maeneo kadha jijini. Kufikia sasa watu wanane wameokolewa wakiwa hai, ripoti zikiashiria kwamba watu wengine wapatao watano hivi huenda bado wamekwama vifusini. Kwingineko, idara ya mifugo katika kaunti ya Kajiado imewaonya wakazi wa kaunti hiyo dhidi ya kula mizoga kutokana na ukame, kwani wanajiweka kwenye hatari ya kupata maambukizi ya magonjwa hasa maradhi yanayosambazwa na mifugo. Hii ni baada ya kubainika kuwa wakazi wa kaunti ya Kajiado wamelazimika kula nyama ya mifugo waliokufa ili kukabiliana na baa la njaa.
Na kwa hiyo kitu imekufa, hujui kama imekufa juu ya njaa ama juu ya ugonjwa, na mtu ataweza kula hiyo kitu na aanze kuumwa na tumbo. Sasa itaweza tudhuru sisi kama wanadamu.
There is a lot of bacterial multiplication in the cadaver tissues. When the animal dies, putrefaction starts, the rotting process. And that gets to the supposed meat, or rather the muscles. And if you consume that, some of these bacteria produce toxins that even if you cook that meat, you're not going to deal with them. And therefore, becomes poisonous, and that's why you find sometimes people are having foodborne infections.
Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, ila salia papa hapa, manake Kirk Adhuhuri itarejea hivi punde.
Ladies and gentlemen, fellow Christians, this is Reverend Robert Waihenya, and I love the Lord as my personal savior, the Secretary General of the Presbyterian Church of East Africa. But I'm here making a call to all Christians and to everybody during this time when we are campaigning to plant trees as we take care of our environment. But I'm calling upon all Christians and all Kenyans, and more so our Presbyterian community, to now aggressively engage on planting trees so that we can take care of our environment. Let us, even if you have a small yard, let us take time so that we can plant trees, because we cannot have a great nation, we cannot have a great country unless we have enough trees to take care of our environment. So let us make our country great. Let us take care of our environment, and let us all make a step, go and get somewhere and plant a tree, and make sure that in your backyard you have several trees to take care of the small environment you have there. And for corporate bodies, let us all work together so that we can plant enough trees for our environment. We started the campaign some few years back where we call upon our Presbyterians to ensure we plant a million trees per year. It is now a clarion call so that we can now plant more trees, more than 1 million, because as you have seen, our climate has changed.
Naam, karibu tena mtazamaji na shukrani za dhati kwa kusalia papa hapa. Tuendelee na taarifa zetu. Sasa moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo utata wa ardhi katika eneo la Shauri Moyo, eneo bunge la Nyali, umezidi kutokota. Maafisa wa polisi wakishirikiana na vijana waliokodishwa wamebomoa baadhi ya makazi mapema leo hii. Mmiliki wa kipande hicho cha ardhi anasema kuwa hajapokea ilani yoyote licha ya kumiliki stakabadhi hitajika zinazoashiria umiliki wa kipande hicho cha ardhi. Ubomozi huo unaendelea chini ya ulinzi mkali wa polisi, ujenzi wa ofisi za chifu zikitarajiwa kuanzishwa mara moja baada ya kukamilika kwa ubomozi.
Hapa mahali nilinunua 2002. Wakati nilinunua, nimelipia hii nyumba mortgage, nimemaliza. Wakati wa kumaliza, hii plot ilikuwa imefensiwa yote hivyo, ikawa na tawasawishi. Nikaenda paka kwa Municipal Council, ikaangaliwa. Vile iliangaliwa, nikapata maapproval zote niko nazo, nikalipia. Mimi vile najua niko na makaratasi, hata niko na ma-approvals za county government wameniapprovia ni kwangu nitengeneze kusiwe na uchafu katika hapa mahali. Lakini kama serikali inasema ni yao, ingekuwa vyema wangenikuja kwangu ama wangeniandikia barua waniite niwaelezee. Nimeamka asubuhi nashangaa nakuta watu wameanza kubomoa. Sasa nikashangaa kuna nini? Hata mimi kuchengea chifu hapa ofisi singekataa, kwa sababu chief angekuja anichunge, lakini njia wamekujia sikupenda. Kile nitafanya, nitaenda kotini tu nipate court order ya kusimamisha mpaka tuelewane na serikali.
Na maafisa wa shirika la ukuzaji majani chai KTDA wa eneo la Mlima Kenya waliofutwa kazi kwa madai kuwa wanaendeleza shughuli za ukiritimba wamedai kuwa wanazo hati kutoka kwa mahakama za kurejea kazini. Viongozi hao wameelezea masikitiko yao baada ya kufurushwa kazini, huku wakiitaka afisi ya KTDA kuheshimu amri ya mahakama na kuwarejesha kazini mara moja.
Ulisema wafanye nini?
Are not for the farmer.
And if they are not in line with that.
When we left, our factories were audited, and each factory spent 800,000 shillings for the audit. Because they were saying we are cartels, you remember? Yes, they were saying we are cartels. They were saying we own these brokerage firms.
They were saying we even own ships that transport tea to wherever, destinations. There were all these kind of allegations. So they did audits to the factories, they did audits to the KTDA holdings, including subsidiaries. Up to now, no one has been arraigned in court.
We are the legal directors who are supposed to be in office. Otherwise, the others were the Mlolongo directors or the directors who are in fact, they were appointed by Munya himself, the CS himself, because it's not the farmers who elected them. But now they are there because of the power of the gun. If elections are called today, we do not have a problem with the elections, as long as those elections will be done by the farmers. The farmers will be given the mandate to choose their leaders for themselves.
I remember when we were taken out of the office, we were called all types of names. We were called cartels. And when the Mlolongo directors came in, they swore to do investigations so that we could be jailed if we had committed any crime. But to date, they have never told us anything. So our belief is that they found nothing wrong.
Na mtazamaji, hebu sasa hivi tuvuke uwanjani tuangazie kunani japo kwa kiduchu tu. Sasa timu ya ulinzi ya Starlets imemtaka mchezaji Eddie Atieno kurejea uwanjani baada ya mchezaji huyo kustaafu. Starlets inamtaka Eddie kurejea uwanjani kwani alikuwa mshambulizi shupavu. Kocha wa Starlets ameelezea umuhimu wake Eddie Atieno alipokuwa mchezaji wa klabu, huku akimtaka arudi uwanjani kuichezea timu hiyo katika mashindano ya kombe la wanawake. Na mtazamaji, ni hayo tu tuliokuandalia kwenye taarifa za Kirk Adhuhuri. Tunatamatisha sasa hivi, ila usiende mbali, zidi kutazama runinga ya Kirk. Tupatane tena itakapotimia saa 12:30 ndani ya taarifa zetu za Kirk Machweo. Mimi ni Faith Kaulu, kwa heri kwa sasa.